So ladies and gentlemen, wenyewe husema msemo ya kwamba ameumaliza mwendo salama.
Unang'orota na bwanako kwa hiyo nyumba ya mabati, alafu hapa mimi nilizaa na yeye.
Sasa nataka tusikilize baadhi ya semi ambazo zilikuwepo na semi ambazo zilipo ambapo saa hii zinaongelelewa kuhusiana na Rachel Otuoma pamoja na Otuoma ambaye ndio mwenda zake, ambaye leo ndio yapewa ile bye bye yake ya mwisho kutiwa ama kuwekwa kwa nyumba yake ambayo itakuwa nyumba ya milele kaburini darize.
Muuliza kama siko. I was not even there. Babe, uli choose wisely. Nyar Kabondo tek. Tek. Tolelo, tek tolelo. Nyar Kabondo, tek tolelo. Wamejaribu hadi sasa zile naosha bwanangu, wewe unang'orota na bwanako kwa hiyo nyumba ya mabati, alafu hapa mimi ndo nilizaa na yeye. Muuliza kama siko. I was not even there. Babe, uli choose wisely. Nyar Kabondo tek. Tek. Tolelo, tek tolelo. Nyar Kabondo, tek tolelo. Yeah, wamejaribu hadi wanitoe, waning'oe, waning'oe tu. Chwa, warushe huko. Kwa. Sing'oleki, sing'oleki, niko tu hapa with my sweetheart. Oneni tu vile sweetheart wangu ametulia. Sisi tu tunapiga story. Tamaa mbaya, tamaa mbaya. Huyo wako mwenye umepata mko naye kwa mabati, Mungu atawainua tu, mtaendelea. The same way nilipata Otuoma kwa mabati, God akatutoa kwa mabati and tuko hapa. Tuko hapa. It's right, babe.
Yule wako uliyempata kwa mabati, wewe pia utainuliwa na Mwenyezi Mungu na utafika hapa mahali ambapo nipo. Ni maneno ya Rachel Otuoma, ambapo kulingana naye mwenyewe asema alipatana na huyu jamaa ambaye anajiita Otuoma kwenye situation ambayo ilikuwa ya umaskini ama haikuwa situation ya utajiri ule ambao watu wana expect, yani ambapo watu walitarajia labda kwa sababu alikuwa mchezaji wa mpira basi labda angekuwa ama labda walipatana kwenye situation ambayo tayari jamaa alikuwa tajiri, lakini kiukweli kabisa kulingana na matamshi na wale ambao wanafahamu vizuri ni kwamba jamaa hakuwa vizuri at that time, lakini alipomchukua na kuishi pamoja na baada ya kwamba huu ugonjwa umemkujia, kunao watu ambao walijitokeza ili kumfund pamoja na masuala ya TikTok na mafriends wote ambao wako nje na ambao wako nchini Kenya na kuweza kumsaidia huyu mwanamke, na ndio maana akaja mpaka akaweza kuwa na miliki gari kwa sababu ya kumpeleka hospitali na kumiliki nyumba ambayo pia ni nyumba smart ambayo itamwezesha kumkea huyu jamaa. Kusema tu ule ukweli, ile reality, maneno mengi sana yalisemwa na vituko vingi sana viliongelewa kuhusiana na huyu msichana maskini in a way that mpaka ukamhurumia. Mi yote tisa kumi nitasema yeye na Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua, lakini kulingana vile ambavyo sisi tunaona ama vile ambavyo tulikuwa tunaona ni wazi kabisa kwamba huyu msichana alikuwa afanya kazi kubwa sana, alikuwa afanya kazi kubwa sana. Sasa kuna baadhi ya interviews ambazo alikuwa amezifanya hapo awali, nataka tusikilize moja mbili, alafu tuendelee.
Kwa Otuoma siwezi toka. Siwezi toka kwa bwanangu. So many friends walikuwa wananiambia, "Rachel, wewe wacha. Wewe unajua wachezaji. Ingekuwa ni yeye, angekuwa kutoroka amekupeleka hata kwenyu." So mi sikusikia hizo. Nilisema no. My hubby, I love you so much. Hata ukiwa kwa hii situation, I will keep on loving you vile nilikuwa nakupenda ukiwa sawa. This part yenye mu wish wa, Mungu angetu grant tu. Saa hiyo Otuoma angekuwa na watoto wawili, but tulipoteza watoto wawili through miscarriage. And I know God atakusimamisha na tupate watoto wengine. Jua so many people wanaweza sema you are taking advantage of your hubby because ako kwa hiyo situation, but hawawezi elewa. Most of them hawajui behind the scene vile iko. Mimi ndo na struggle na Otuoma hapa behind the scene. Mimi nitawawekea video muone na dansia Otuoma, nione tumeenda mahali na Otuoma, but behind the scene haujui caregiver ana feeling aje, hujui caregiver hata kukula akulangi, hujui caregiver analianga aje. Marafiki za Otuoma mi siwaonangi, to be sincerely speaking. The first year and the second year at least they were there, but vile time imekuja ika move, marafiki zake siwaonangi hata kidogo.
Hata how players waonangi.
Ladies and gentlemen, Kuna kitu ambacho kiukweli kabisa ukikisikiza kwa umakini na roho ya ubinadamu, wala uweza ukatoa machozi kiukweli, for sure uweza ukatoa machozi. Huyu msichana bana anatuambia wazi ya kwamba kuna marafiki zake yeye kama mwanamke ambaye walimfuata na kumwambia kwamba aachane na huyu jamaa kwa sababu ile situation ambayo yuko, aliambiwa wazi ya kwamba mregeshe kwao huyu jamaa ili wewe uendelee na maisha yako mengine, kwa sababu huyu jamaa ile state ambayo yuko sahihi hawezi kukusaidia wala hawezi akakufanyia lolote. So hapo utaketi vipi hapa? Kikweli hapo ndo nimeanza kufunguka akili kuona kwamba huyu msichana alikuwa na right kufanya vile ambavyo alikuwa afanya ili apate hela, ili ile hela ambayo ataipata kulingana na kwamba asha expose picha ya Otuoma kule nje, na wale watu ambao watakuwa na sympathy juu yake wamtumie hela ili ajiendeleshe kimaisha. The lady was right, kwa sababu I can just imagine ya kwamba huyu msichana alikuwa hana kazi, amemtegemea tu bwanake acheze mpira alete chakula kwenye meza, na sasa bwanake hakuwa na uwezo wa kwamba anaweza kaendelea na ile kazi yake ya kucheza mpira. Ni kitu gani ambacho kingemfanya mpaka huyu mama ama huyu msichana aeke chakula kwenye meza ama aweze kushughulikia matibabu ya huyu jamaa? Kikweli ilikuwa ni ngumu. Sisi wote ambao tulikuwa labda tukimkashifu huyu mwanamke ama tukiongea maneno mabaya kuhusiana na huyu mwanamke, nafikiri sahihi siku ya mwisho leo tugeuzeni kauli zetu, tugeuzeni kauli zetu, kwa sababu huyu mwanamke amepitia mambo mengi kiukweli. Let's be seriously. Najua kuna watu wengine wanasema behind the scene ya kwamba mwanamke alikuwa anatulaghai, alikuwa ni mlevi, alikuwa anamtesa huyu jamaa, sometime alikuwa anamshautia but let's understand that ubinadamu, jichukulie ni wewe na mimi, jichukulie sasa ni mimi na wewe, wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanamume. Imagine, tuchukulie sasa mfano wa wewe ni mwanamume alafu uko na mke wako, mke wako ameparalyze in this way, utakaa na yeye kwa huo muda wote? Yes, it's possible kukaa na yeye, lakini I'm very much sure wanaume wengi wanaweza wakati wakajenga nyumba mbili in a way that wanaweka hii nyumba moja ya mwanamke ambaye ameparalyze, anajua huyu ni mke wangu ambaye ameparalyze, na amweke mfanyaji kazi pale. Alafu yeye mwanamume kwa sababu ya jua kabisa kule hawezi akapata ile huduma yake ambayo yaitaka kama mwanamume, ataenda kwenye nyumba nyingine, ajenge nyumba nyingine, aeke mwanamke mwingine ambaye atakuwa afanya nini, anashughulika naye kwa masuala kwamba apate huduma yake sawa sawa. Nafikiri mmenielewa mpaka hapo. Lakini huyu mwanamke hata kama alikuwa na zake zake za chini, lakini alikaba kabisa, kukaba yani in a way that hakutaka watu wajue. That's a big respect ambayo tunafaa tumpe huyu mwanamke. Hata kama alikuwa na zake za chini, hata kama alikuwa anamtesa Otuoma, hata kama alikuwa na wanaume wengine nje ambao wanamkula huko sijui, but yeye mwenyewe ile respect ambayo alikuwa ako nayo juu ya huyu mwanamume ama juu ya familia ya huyu mwanamume, alijikaza zaidi na kukataa watu kule nje wajue kile kitu ambacho yeye anakifanya nje. Ni mwanamke, ni mwanamke na ako na hamu pia yeye, naye pia ni binadamu kama mimi na wewe. So tusikuje hapa tukaanza kusema tukamkashifu tukasema yeye ni malaya, yeye anafanywa hivi na hivi huko nje. Je, umevaa viatu vyake wewe ukajiangalia? Je, ungekuwa kwenye hiyo structure viatu vyake ungevumilia? So nataka tusikie kauli pia ya nyanya yake hapa. Kuna kauli nyanya yake pia aliongea, tumsikie nyanya yake akisemaje.
Pikia hiyo msichana, mimi napikia Rachel, asante sana kwa Mungu apambariki. Mtu hawezi kupata msichana sasa Rachel. Rachel analinda mzee mwaka 3 4. Ka Rachel nasimama na mzee mzuri kabisa. Rachel hakuna msichana naweza kupata bila sasa Rachel. Rachel mimi nampikia asante. Analinda njuku yangu mpaka anakufa. Mtu asema Rachel mbaya, huyo mtu achuki anasema.
Mtu anasema Rachel ni mbaya, huyo ni chuki analeta. Huyu ni nyanyake Otuoma ambaye anatoa matamshi haya baada ya kwamba ameona yule kijana wao mwenyewe ameweza kushughulikiwa na mtu mwingine ambao hata sio familia yake, japo alikuwa ni mke wake. Kikweli mi what I'm going to say from today ni kwamba yale ambayo tunajua ama yale ambayo tumejionea kwenye kioo ama yale ambayo tumejionea kwenye simu zetu, tubaki na yale ya chini chini ya maji ambayo hatujayashuhudia, hatujayaona, yale ambayo anaambiwa na ubaya wake, tumwachie mwenyewe na Mungu, Mwenyezi Mungu wake. Mwenyezi Mungu ndio hakimu, sisi tusimhukumu huyu Rachel, tumwachie Mwenyezi Mungu, yani tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hatuna ule uwezo wa kusema ama kuamini ya kwamba ubaya wa Rachel uko wapi ama uzuri wa Rachel uko wapi, kwa sababu binadamu ni binadamu tu. Binadamu hata tukamfanyia mazuri mangapi, binadamu huyu Rachel hata angemramba huyu jamaa, hata angemuosha kwa kumramba na lemi hivi, Bado still sisi tungekuja tukasimama na kusema kwamba Rachel ni mbaya, ama Rachel alikuwa anatumia tu nguvu za huyu jamaa, ama Rachel alikuwa anatumia sympathy ya huyu jamaa ili aweze kupata pesa. Lakini pia still tukianza kujiuliza, laiti angekuwa hatumii sympathy ya huyu jamaa ili apate pesa, angeweza kupata pesa wapi ili aweze kukimu mahitaji ya huyu jamaa? Kwa sababu huyu ni jamaa ambaye alikuwa hawezi fanya lolote kabisa kabisa kabisa. Alafu mwisho wa siku sasa ndo naja napatana na video ya Rachel akilia kwenye sanduku la huyu jamaa wakati amefariki. Kama una ubinadamu kiukweli, wanasema wengi wanasema kwamba kama hayajakufika kwenu huwezi ukaelewa uchungu wa kifo ama uchungu wa mauti, lakini kama amekufika kwenye entire family ya kwenu ndio utaelewa uchungu wa mauti. It's so sad guys, na inaleta huruma in a way that unaona watu wengine ama watu tofauti wanamtukana huyu mwanamke, wanamkashifu, wanamkejeli, wanampiga maneno ambayo ni maneno mazito, maneno ambayo yanafanya mtu anajisikia vibaya, anajihisi vibaya. Kuna uzito fulani ambayo kiukweli it is what it is guys. It's KG Chipande.